Hamjambo, karibuni kwa darasa letu la leo. Leo tunaenda kusoma kuhusu tashbihi za Kiswahili. Tashbihi za Kiswahili. Tashbihi za Kiswahili. Kwa Kiingereza tunasema similes. Similes. Yani this one we liken something to another. We liken something to another. When something is having characteristic of another thing, so we liken them together. We say it's like this one. So we use the words like kama, okay, kama or mithili ya, mithili ya. Then we say, also we say ja, ja, ja. Okay, so I will write an example of tashbihi here. The first one with a sentence. Moja, moja, tunasema mrefu kama twiga, mrefu kama twiga. So mrefu is an adjective. Mrefu is tall, tall. So in English I'll say as tall as, as tall as. So mrefu kama twiga. Twiga is a giraffe, giraffe. Sawa? Mrefu kama twiga. So in a sentence nitasema rafiki yangu ni mrefu kama twiga. Twiga. So here we have likened the nature of my friend with the giraffe. My friend is tall, and he is tall like what? Like a giraffe. So this word kama, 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 it means like, like something, it resembles. Sawa? Kama. So mrefu, mrefu kama twiga, as tall as a giraffe. Sawa? Mrefu kama twiga. Nambari ya pili, mfupi kama nyundo. Mfupi kama nyundo. Mfupi kama nyundo. Mfupi is a short, short, mfupi, mfupi kama nyundo. It's as short as a hammer, hammer, hammer. So someone is very short, we say mfupi kama nyundo, nyundo. Okay? So in example, I'll say, mtoto yule alikuwa mfupi kama nyundo. Mtoto yule alikuwa mfupi kama nyundo. Mtoto yule alikuwa, he was. Mtoto yule, that child, alikuwa, he was, mfupi, mfupi, short, you know, short, kama nyundo. Nyundo is a hammer, hammer for, you know, when you want to drive a nail into a wall or a wood, you use a hammer. So the hammer is very short. Mfupi kama nyundo.
So use this one to beautify your speech when you're speaking and when you're writing, use this, okay? Sawa? So nambari ya tatu ni nambari ya tatu. Nambari ya tatu we say mlafi kama fisi. Mlafi kama fisi. Mlafi, greedy, greedy. Mlafi kama fisi. Mlafi. Mlafi kama fisi. Mlafi kama fisi. In a sentence tutasema fisi is a hyena, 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 very greedy hyena. So tunasema okay, here Abdulkarim, Abdulkarim, mimi ni Abdulkarim. Abdulkarim ni mlafi, mlafi kama fisi. Abdulkarim ni mlafi kama fisi. Abdulkarim is as greedy as a hyena, but I'm not greedy, guys. Mimi si mlafi. Mimi si mlafi. I'm not greedy. Mimi si mlafi. Mimi si mlafi kama fisi. Sawa? Nambari ya tatu, I'll have to write up there. So let's just go through these sentences first. Rafiki yangu ni mrefu kama twiga. Mtoto yule alikuwa mfupi kama nyundo. Abdulkarim ni mlafi kama fisi. So when you're using these similes, remember you cannot, some of them you don't use to people. Just they make your writing good, but you don't speak directly to people because it may make them feel annoyed, it may disturb them. For example, black, we say mweusi, mweusi. So when you want to liken someone who is black with the another thing that is black, that is charcoal, coal. So we say mweusi kama makaa. So you cannot tell someone wewe ni mweusi kama makaa. No, he may feel annoyed. So we just say maybe in when you're describing someone in writings, in your essay, it will be good, but you don't tell them directly. Or maybe when he's your friend and you're making jokes, that is understandable, but just don't tell them directly, wewe ni mweusi kama makaa. No. Makaa. Mweusi kama makaa. Kuku huyu ni mweusi kama makaa. Kuku huyu ni mweusi kama makaa. Kuku, chicken, huyu, this chicken, kuku huyu, this chicken ni mweusi kama makaa, is as black as charcoal. Nambari ya tano, tamu kama asali. So let me just use this chalk. Tamu kama Tamu, tamu, sweet. Tamu kama asali. Tamu kama asali. As sweet as honey. Asali is honey, you know, the one manufactured by the bees. As sweet as honey, as tamu as honey. Honey. Okay, so tamu is sweet. This tamu, we use it for foods. You know, in Swahili normally we don't say the food is delicious. We say chakula ni kitamu. And I think that is sweet. Chakula ni kitamu. Chakula ni kitamu. Kitamu, the food is delicious. Mandazi tamu. Chai ni tamu. So when you say chai ni tamu, now it has another meaning. Actually, yeah, chai ni tamu is good. So, okay, so we have here, but here you cannot say mtu ni mtamu. When you say mtu, a person, how will you say someone is sweet like honey? Have you tasted them maybe? Okay, so we say chakula, chakula. Ni chakula ni kitamu kama asali. Okay, first tamu, when you know I didn't add this mm like mtamu. When I say mtamu, we can say kuku. Kuku alikuwa mtamu kama asali. The chicken was delicious like honey. But when you say mtu alikuwa mtamu, now this has a hidden meaning, okay? It has a hidden meaning. I won't tell you. Maybe you ask me later. Nitakwambia. In short, I'm saying you cannot say wewe ni mtamu kama asali and unless you are telling to your someone, your lover, yani your lover, your wife, your girlfriend, you can tell him or her wewe ni mtamu kama asali. So, but don't just tell anyone wewe ni mtamu kama asali. No, sawa. Nambari ya sita. Nambari ya sita. Sawa, sita. Kasi kama duma. Kasi is a speed. Kasi kama duma. As speed as fast as a cheetah. Cheetah. Duma ni cheetah. Duma. Kasi is a speed actually. So ana kasi, Usain Bolt ana kasi kama Usain Bolt ana kasi kama duma. He is as fast as a cheetah. Usain Bolt ana, he has kasi kama, he has a speed, you know, kama duma. He's a speed like a cheetah. Sawa, kasi is a speed. Okay, so another one is nambari ya saba. So I said mweusi kama makaa. I didn't say mweupe kama theluji. So theluji is snow. Snow. We say mweupe kama theluji. Wewe ni mweupe kama theluji. Ng'ombe ni mweupe kama theluji. Farasi huyu ni mweupe kama theluji. Farasi is a horse. Ng'ombe is a cow. Ng'ombe. So we have an example here.
Farasi wako ni mweupe kama theluji. Farasi wako ni mweupe kama theluji. So guys, these are the most common and the ones that are commonly used. Okay, so others, I'll try to put others and with their meaning in English or their translation in the comment section below. So yeah, try to just watch this video, rewatch and improve your speech by using these similes. Okay, similes. So we can read more once more. Kuku huyu ni mweusi kama makaa. This chicken is as black as charcoal. Chakula ni kitamu kama asali. Chakula ni kitamu kama asali. The food is as sweet as honey. So I remembered one thing here about tamu kama asali. I'll tell you later at the end of this video. Usain Bolt ana kasi kama duma. Usain Bolt has a speed as a cheetah. Farasi wako ni mweupe kama theluji. Your horse is as white as snow. So we have this tamu kama asali. I remember one thing I read in class when I was in class 1. I think I have a sharp memory. No, I'm not bragging, just I remembered. Okay, it was like I read in a book, Asikari alimshika Ali. Asikari alimshika Ali. The police arrested Ali. Ali aliiba andazi. Ali aliiba andazi. Ali stole andazi. Ali stole andazi. Ali aliiba andazi. Ali alisema. Ali alisema. Andazi ilikuwa tamu kama asali. Andazi ilikuwa tamu kama asali. Okay, so that's it. The andazi ilikuwa tamu kama asali. The mandazi or the andazi was as sweet as honey. Okay, so thank you very much. In the next lesson, we'll talk about Proverbs, Swahili proverbs. You know, when you want to advise people, you have to use maybe proverbs and to increase their impact on them. Okay, so we'll talk about different types of proverbs, and let's meet in the next lesson. Kwaheri, kuwa na siku njema. Don't forget to subscribe and